Kikubwa kwanza tutangulize shukurani kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine walioko chini yake kwa kuwa wamekuwa wakitupa ushirikiano, akiwepo pia Mheshimiwa mbunge Noah Lembrice Saputu ambaye ni mbunge wa Arumeru Magharibi, akiwepo pia Mheshimiwa Ojung'u Phineas Alekwa ambaye ni mwenyekiti wetu wa halmashauri, pamoja na makamu mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wetu, wamekuwa sapoti kubwa kwetu kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hapa kata ya Kimnyak tuna changamoto kubwa sana mbalimbali, hasa ikiwepo hapa sekondari ya Kimnyak kuna changamoto ya bweni. Hakuna bweni kabisa na watoto wamekuwa wakiishi kwenye mazingira magumu, ukilinganisha kwamba kuna changamoto za mimba za utotoni pamoja pia na changamoto ya chakula. Kuna changamoto wanafunzi wengi wanakuwa na wakati mgumu, kwa hiyo inasababisha wanashindwa kufaulu, na walimu wamekuwa wakitumia changamoto hiyo kuweka baadhi ya sehemu kufanya kambi kwa kuwajengea kwenye kutumia bati kwa ajili ya kutatua tatizo la bweni. Kwa hiyo kwa ajili ya changamoto hiyo, sisi kama kata WDC tulifanya harambee tarehe 4 mwezi wa 6 kwa ajili ya kupata bweni la wasichana, tukiwatanguliza wasichana kulingana na changamoto zao. Na tumefanikiwa wakati ule kwenye ile harambee kupata milioni 13,234,000 pamoja pia na ahadi milioni 37 ambayo imefanya kuwa milioni 51. Japo hivi karibuni halmashauri yetu Arusha DC imeweza kutupa milioni 10 kati ya milioni 35 iliyoweza kuahidi, na ambapo imetusaidia pia tumeanza ujenzi wa bweni mwezi wa 8, na katika ujenzi huu wa bweni tunajenga bweni ambalo lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 hadi 100. Katika bweni hilo tumemimina mwezi huu wa 10 tumemimina jamvi, tulisubiri kidogo na tayari tumeshamimina jamvi. Kwa hiyo hatua iliyopo sasa ni kuendelea kujenga boma ili bweni hilo liweze kwenda mbele. Kwa hiyo tumeshamimina jamvi kwenye jengo hilo la bweni na sasa tunaendelea, tunasubiria siku mbili tatu tuendelee na ujenzi wa boma. Japo nguvu yetu sio kubwa kwa sababu tunadunduliza, tunaokoteza fedha baada hatujapata fungu lolote kwa ajili ya ujenzi wa bweni hili. Na ni shauku yetu kwamba tuna uhitaji wa mabweni mengi kulingana na uhitaji wa wanafunzi, kwa maana kwamba bweni hili moja ni hatua tu ya mwanzo ambazo ni juhudi za wananchi pamoja na wadau mbalimbali. Mujibu wa mahitaji ya hapa shuleni sekondari ya Kimnyak, bado pia tuna upungufu wa matundu ya vyoo yapatayo 23. Lakini pia vile vile hapa sekondari unavyoona tunavyojenga bweni, tumeona kwamba tuna uhitaji wa uzio, kwa sababu bweni hili litakuwa sana kumefunguka, kwa hiyo itakuwa pia sio salama kwa wanafunzi, hasa ukilinganisha kwamba tunalenga wanafunzi wa kike. Tumeona kwamba tuendeshe harambee kwa ajili ya uzio, na juzi tarehe 12 mwezi wa 10 tulifanya mahafali hapa ya sekondari ya Kimnyak, ambapo pia tuliweza kuchangisha, walimu wamejitahidi, akiwepo pia mkuu wa shule Mwalimu Mary Chami pamoja na timu yake akiongozwa pia wakiwa wanashirikiana na walimu wenzake. Pamoja na sisi kata tumeweza kuendesha harambee ambapo tulipata jumla ya shilingi milioni 5,500,000 taslim kwa ajili ya uzio, na pia kuna ahadi ya milioni 2,700,000 kwa ajili ya kujenga uzio, na kazi hiyo ya uzio itaanza wakati pia tukiendelea na ujenzi wa bweni. Hizo ni kazi ambazo tunafanya hivi karibuni, na pia tunawashukuru wananchi wote na wadau mbalimbali ambao wamejitolea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya maendeleo ya Kimnyak. Lakini pia kwenye kata yetu bado tumeendelea na kazi zingine mbalimbali, ikiwepo pia pale shule ya msingi Seliani tumejenga jiko la wanafunzi, lakini bado tumeishia kwenye boma, tunahitaji kumalizia ila nguvu yetu ni ndogo. Lakini pia kuna ukarabati wa nyumba za walimu mbili zimefanyika pale shule ya msingi Seliani kwa kupitia pia juhudi za kamati ile ya shule pamoja na uongozi wa kijiji cha Olevolos ukiongozwa na mwenyekiti pia Emmanuel Ngailukwa. Kwa ufupi tuseme tu kwamba kata ya Kimnyak inaendelea kupambana na miradi mbalimbali. Pale shule ya msingi Kimnyak tuna matundu 13 ya vyoo ambapo pia tumejenga kwa nguvu za wananchi na wadau mbalimbali. Iko kwenye hatua ya kuhitimisha, ya kukamilisha, lakini tuna upungufu wa shilingi milioni 4,500,000 kwa ajili ya kukamilisha kazi hiyo. Mheshimiwa mbunge alituahidi na bado tunasubiri ahadi yake ambayo amesema mfuko wa jimbo ukishakuwa tayari tutapata ahadi hiyo kwa ajili ya kukamilisha. Lakini pia pale shule ya msingi Kimnyak Tuna upungufu wa madarasa vile vile, ambapo tuna upungufu wa madarasa 9. Ila kuna darasa moja ambalo tumelikuta si kwenye uongozi wetu, limejengwa mwaka 2017, tukaja kuhangaika na halmashauri ikatusaidia ikatupa milioni 3 ya kupaua. Kwa hiyo bado liko boma pale, imepauliwa lakini bado halijamalizika. Kuna changamoto pia matundu ya vyoo bado pale shule ya msingi Kimnyak, kwa sababu hata iliyopo haitoshi, na hata hiyo 13 ambayo iko karibu kukamilishwa bado haikidhi mahitaji ya wanafunzi. Changamoto nyingine kwenye upande wa shule ya msingi Olmoringiringa, pia halmashauri tunaishukuru sana, imetusaidia kujenga matundu 19 ya vyoo, ambapo tayari mpaka rangi imebaki tu ile softi, ambapo ni kwa ajili ya kuhitimisha kukorogea uchafu, ile chemba ndogo ndio iliyobaki ili tukamilishe matundu hayo 19 yaweze kutumika. Tuliweza pia kusawazisha kiwanja cha shule ya msingi Kimnyak, ambapo ilikuwa imekaa bonde, kwa maana kwamba katikati pale maji yanatuama, imekaa bonde, haijakaa vizuri, tukasawazisha. Ni hitaji la wananchi toka mwaka 1992, lakini tumeweza kuja kufanikiwa mwaka jana 2021 mwezi wa 10. Ni kazi nzuri ambayo sasa hivi wananchi wanafurahia pale, kwa sababu ni kiwanja kwa ajili ya shule ya msingi Kimnyak, ila pia kinatumika na sekondari ya Kimnyak, pamoja pia na wananchi wanatumia kama ni sehemu ya michezo jioni. Hapa kwenye kata tuna changamoto kubwa sana. Tuna zahanati moja tu pekee ya zahanati ya Kimnyak ambayo haiwezi kuwahudumia wananchi wote wa kata ya Kimnyak, na zahanati yenyewe haina hata maabara, haina jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo bado kuna changamoto za kutosha. Tuna uhitaji mkubwa wa kituo cha afya, na nikikumbuka kwamba kwenye kampeni zetu naibu waziri Godwin Mollel alituahidi kutuletea milioni 400 hadi 700 kwa ajili ya kituo cha afya, lakini imekuwa changamoto, hatujaweza kupata hiyo. Na kwa kweli alituahidi kabisa, tena aliahidi kwenye jukwaa tarehe 16 mwezi wa 10 2020, lakini hatujaweza kutekelezewa. Tumejaribu kuhangaika, nimemshirikisha hata mbunge, bado hatujaweza kufanikiwa hilo. Na uhitaji wa wananchi bado tuna uhitaji mkubwa wa kituo cha afya pamoja na zahanati. Katika kijiji cha Olevolos tuna uhitaji wa zahanati, na pia katika kijiji cha Olmoringiringa tuna uhitaji wa zahanati. Katika kata ya Kimnyak miradi mbalimbali imetekelezwa pia, ikiwepo ujenzi wa madarasa. Tukimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, aliweza kutuletea milioni 80 mwaka jana 2021, ambapo tuliweza kujenga madarasa 4, ambapo imejengwa mpaka imewekwa tile na gypsum board, yamekaa vizuri sana, pamoja na umeme na viti, kila kitu kiko kule ndani. Wanafunzi wanafurahia madarasa hayo. Lakini pia kama ofisi ya kata ya Kimnyak tuliweza kuhamasisha wananchi na wadau mbalimbali, na sisi tukaweza kujenga madarasa mawili ambapo nao tumeweza kukamilisha kwa kupewa milioni 12,500,000. Kwa hiyo madarasa yale tumekamilisha pia na tile, na gypsum board, kila kitu na umeme iko vizuri pia. Kwa hiyo kwa ufupi tumejenga madarasa mapya 6 katika sekondari ya Kimnyak, ambayo imetusababisha kwamba hatuna upungufu wa madarasa mpaka sasa, hatuna upungufu hata kwa mwaka 2023 sisi hatuna uhitaji wa madarasa. Uhitaji wetu mkubwa ni bweni la wasichana pamoja na vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Tunahitaji bweni kwa ajili ya wasichana na pia kwa ajili ya wavulana. Tuliweza kupata ramani kwa ajili ya kujenga bweni la ghorofa ambayo inahitaji milioni 792, lakini ikatulazimu kwa fedha kidogo tuliopata tukaanzisha bweni hili ambalo unaweza kuona ambayo tumeshamimina jamvi kwa ajili ya uwezo wetu mdogo. Kwa hiyo bado tunatoa wito, tunaomba wadau mbalimbali ikiwepo pia serikali yetu sikivu kwamba iweze kutusaidia ili tujenge bweni lile ambalo ni ndoto yetu, tuwe na ghorofa hapa Kimnyak Sekondari. Barabara ya lami ambayo inaanzia kuanzia sisi tu tunapakana na kijiji cha Kidinga, kwa hiyo inapokuja kutoka Mianzini ukifika Mtoni tayari ni kata ya Kimnyak, imeshaanza kuchimbwa, udongo umeshahamishwa na ni swala ambalo linaendelea. Serikali imetenga bilioni 22 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo ya lami ambapo itakuwa na upana wa mita 20, 10, yani 10 10, ambapo kwenye hiyo itakuwepo na mifereji ya kupitishia maji, maana tumeshaweza pia kuja kutambulishwa mradi tarehe 12 mwezi wa 9. Kwa kweli barabara hiyo inaendelea. Kuna changamoto tu ndogo kwamba sio ndogo, lakini ni changamoto ipo kwamba barabara hii ya kukatia makao pale Olmoringiringa kuja mpaka shule ya msingi Islong kufikia barabara ya Seliani hospitali Wananchi wanalalamika kwa sababu ya uhitaji kwamba wanadai ile barabara ilikuwa sio ya TARURA wala haikuwa ya TANROADS. Kwa hiyo walishaongeza bila fidia, wakawa wanatamani wapewe fidia, na kuna wakati ambapo pia waliweza kufanyiwa tathmini. Ndio changamoto pekee tulionayo, lakini haijakwamisha barabara kujengwa. Tuna mawasiliano mazuri na meneja wa TANROADS Arusha, na pia tuna mawasiliano mazuri pia kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, tumehusika pamoja. Kwa hiyo wananchi wa kata ya Kimnyak wako tayari kwa ajili ya barabara hiyo ya lami. Tunasubiria kama tulivyoambiwa barabara hiyo itajengwa ndani ya miezi 15. Tuko tayari. Ni changamoto tu hizo ndogo ambazo tunasubiria majibu ya maswali yetu kuhusu sehemu ambayo haikuwa kwenye TANROADS wala haikuwa kwenye TARURA, ambapo wananchi walihitaji fidia hasa ya nyumba zao pamoja na baadhi ya maeneo ambayo barabara ina divert sana, inakula kwenye mashamba yao karibu yote. Lakini wananchi wa kata ya Kimnyak ni wasikivu na tuko tayari kwa ajili ya barabara ya lami. Mpaka hapa tumeshaongea na wananchi na tumeendelea kuongea kwenye mikutano mbalimbali kwamba wawe na subira, kwa sababu kuna hatua ambazo tumechukua kama viongozi wao, tukishirikiana pia na mwenyekiti wa CCM kata ya Kimnyak ndugu Godson Molel. Tumeweza kuwasiliana na watu wa TANROADS, walikuja tarehe 19 mwezi wa 9, ambapo waliweza kutembelea hayo maeneo ambayo yanalalamikiwa, na mpaka sasa majibu tulionayo kutoka kwa meneja wa TANROADS Arusha ni kwamba anasubiria majibu ya makao makuu. Kwa hiyo wananchi naomba wawe na subira, wasubirie majibu hayo ya makao makuu. Tuko tayari kwa ajili yao na wawe tayari kwamba barabara ya lami iweze kujengwa kwa manufaa ya wengi.
Mimi naitwa Obel Masawe, ni fundi mjenzi wa kujitegemea na kwa jina lingine tunaitwa local fundi. Ninashauri wananchi wajitolee sana kuchangia, maana hili ndio bweni la kwanza la kisasa ndani ya hii shule, na hii shule ina wanafunzi wengi wa kike ambao wangetakiwa wawe bwenini ili wawe na maisha mazuri baadaye waweze kusaidia taifa.
Kwa majina naitwa Baraka Wilfred, mwanafunzi wa kidato cha nne, shule ya Kimnyak Secondary School. Hapa shuleni kwetu kuna bweni linaendelea kujengwa. Hii bweni itasaidia wanafunzi wa kike kuweza kuwa sehemu moja kwa pamoja, kuconcentrate kwa wanatengeneza teamwork ambayo inadumu kwa muda mrefu, ambayo itasaidia wao kuinua academic performance ya kwao, tofauti wakiwa wamesambaa manyumbani. Pia inamfanya mtoto wa kike apate nafasi, yani apate muda mrefu wa kusoma, tofauti na anapokuwa nyumbani, ambapo anapokuwa nyumbani huwa muda wake mwingi anatumia kufanya kazi za nyumbani.
Kwa majina naitwa Naomi Longidi Sabat, ninasoma katika shule ya Kimnyak Sekondari kidato cha 4A. Hapa shuleni kwetu kuna ujenzi wa bweni unaoendelea, ambapo bweni hili lina umuhimu sana kwa watoto wa kike, ambapo ujenzi wa bweni hili au bweni hili utasaidia watoto wa kike kuhudhuria kwenye vipindi vya darasani kwa muda unaotakiwa, kwa sababu wengine wanakaa mbali na shule.